Kitu ambacho mimi nakiona kwa hivi sasa, wana kila sababu ya kumpa mwalimu muda wa kufanya kazi, kwa sababu nikiangalia kwa assessment yangu ambayo mimi nimeifanya tangia msimu huu umeanza, kwa Yanga nimeona kuna vitu viwili. Cha kwanza nimeona wako na fatigue. Kuna uchovu wa hali ya juu sana ambao unapelekea majeraha kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia unapelekea kwa timu kushindwa kumaliza mchezo kwa dakika 90 kwa nishati ile ile ambayo wanazana kwenye mechi ya kwanza, tofauti na msimu uliopita. Na maana sasa hizi ukiangalia mechi ya pili Yanga, kuna hali fulani ya uchovu unaiona, unakuta mpinzani anachukua mechi kabisa. Mechi nyingi ambazo wamezicheza. Unaweza kuona mechi yao dhidi ya ilikuwa dhidi ya KM, ilikuwa ni walikuwa ni Coast wale kule Arusha.
Ndio.
Kipindi cha pili yani ulikuwa na muda wote hapa inaweza katokea jambo lolote hapa. Lakini mechi yao dhidi ya JKT Tanzania, licha ya JKT kuwa pungufu, lakini mechi ya pili Yanga ilionekana kabisa wameweza kukata moto. Kwa hiyo kuna haja ya kuacha benchi la ufundi waendelee kutengeneza timu hii kuirejesha kwenye nishati ambayo walikuwa nao msimu uliopita, ambayo ilikuwa ni tishio kwa upande wa timu nyingine. Lakini cha pili ambacho nakiona pia ambacho nataka kukifanya kwa hivi sasa, Gamondi pamoja na benchi lake la ufundi ana kila sababu ya kuweza kurejesha viwango vya wachezaji. Kuna wachezaji wengi sana ambao wameshuka viwango, sasa wanacheza maeneo ya ushambuliaji, na ni moja ya jukumu la mwalimu pia kukuza viwango vya wachezaji kutokea vimeshuka. Na mtu wa kwanza ambaye ni muhanga hii tukio ni Stephane Aziz Ki.
Okay.
Inawezekana mashabiki wa Yanga wasiwe tayari kusikia Aziz kashuka kiwango, lakini ukweli ameshuka kiwango. Kuna sababu za mfumo. Mbona cheka?
Sawa.
Yes, kuna sababu ambazo watu wanasema labda ujio wa washambuliaji ambao msimu uliopita hawakuwepo, na Aziz yeye alikuwa anatumika kama mtu wa mwisho kwenye eneo la ushambuliaji ya Yanga na akawa anafunga magoli mengi sana. Ni hoja ambayo iko sahihi. Kuna mabadiliko ya majukumu siipingi, lakini kuna matukio mengi ambayo msimu uliopita Aziz alikuwa anayaamua kwa usahihi mkubwa wa matendo, lakini msimu huu amepungua. Mfano, msimu uliopita alikuwa anafunga sana magoli ya free kick. Msimu huu ukimpa Aziz apige free kick, mara nyingi amekuwa akipiga nje au mpe goalkeeper. Lakini kuna zile nafasi ambazo zimekuwa zimeangukia ambazo msimu uliopita alikuwa anapiga mashuti anafunga, msimu huu amekuwa akikosa. Kwa hiyo kuna eneo hilo ambalo usahihi wa matendo kwa Aziz umepungua na imekuwa ni kitu kibaya, kwa sababu kila mechi inavyozidi kusogea mbele ndivyo anazidi kukosa kwa hali ya kujiamini, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja ghafla tu. Msimu uliopita alikuwa vizuri pia mwanzoni hapo msimu, mechi za kirafiki hizi, mechi za ligi ya mabingwa alikuwa ana perform, lakini ligi ilivyoanza tu kidogo ameweza kushuka. Kwa hiyo kwa namba ambazo yuko nazo hivi sasa, goli moja, assist tatu, si kitu kibaya, lakini ukimkompea na Aziz wa msimu uliopita kuna eneo ambalo ameshuka kipindi timu inamhitaji. Mwingine ambaye ameshuka kwa hivi sasa ni Prince Dube. Kipindi anaingia Dube, mimi binafsi nilikuwa nategemea muda huu pale alipo Selemani Mwalimu, nilikuwa nategemea yeye ndo apo pale.
Prince Dube.
Yes, lakini mpaka muda huu hana goli kwenye ligi mechi 10. Ni kitu ambacho kidogo kinashtua kwa uwezo wa Dube, na si kwamba apate nafasi anapata anakosa. Kwa hiyo hili ni eneo la pili ambalo benchi la ufundi la Yanga wana kila sababu kulifanyia kazi kuhakikisha wanaimarisha viwango vya wachezaji vinarejea pale ambapo ilipokuwa. Kingine.